The Mombasa County KPJSSA Term 2 Ball Games Championships 2026 came to a thrilling conclusion at Bomu Stadium after 2 days of exciting football.
Anaanza ngoma, anakanyaga kiuno pale Hamza Ngoma imeanza hapa Mwananga.
Kwamba ngoma imeanza.
Shika Adabu Junior School Girls retained their county title with a dominant 4-1 victory over Digirikani, inspired by Riziki Kazungu's stunning hat-trick, which saw her finish the tournament with an incredible 15 goals.
Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Mwanako Muhammad. Hapa niko na mwenzangu aitwa Riziki Kazungu. Kwenye group stage tulifunga bao tatu, ambao bao tatu alifunga huyu, zote assist zimetoka kwangu. Tena kwenye group stage tukacheza tukafunga bao nne, ambao zote alifunga yeye, mimi nikapata assist mbili. Kwenye semi Mwenyezi Mungu akujalia tukafunga bao sita. Bao sita tano kafunga yeye, mimi nikafunga moja.
In the boys' final, hosts Mwijabu Junior School edged Shika Adabu 5-4 on penalties after a tense 0-0 draw, sending the home crowd into wild celebrations.
Piga mshangaro na mwili anakaa chini, nini hatari? Alala, nini? Toka nje.
Kwa majina naitwa Dhaifa Mkulu Ngwidi, ndo kocha wa Shika Adabu GS, na ni kwa mara yangu ya kwanza kushiriki kwenye mambo na coaching. Yeah, lazima kwenye vita kupatikana, lazima kupatikane mshindani na mshindi. Kwa hiyo mimi ninakubali ninashindwa. Kwa sababu game imekuwa fair, marefa walikuwa fair, chance nimepata, lakini mastrika wangu akajaribu kidogo kupoteza.
The championship was officially closed by Coast Region KPJSSA Chairman Yusuf Jilo alongside Mombasa County KPJSSA Chairman Hamza Matano Momali, who praised teachers, officials, sponsors and Raj Media Kenya for delivering outstanding coverage throughout the tournament.
Otherwise, because of time, kwa sababu wengine pia wanaenda mbali, nachukua fursa hii kufanya hii mchezo ya 2026 Ball Games Term 2 officially closed.
Attention now shifts to the Coast Region KPJSSA Term 2 Ball Games Championship, which will be held early next week at Kwale Stadium and Kwale High School, where Mombasa's champions will battle for regional glory.
So mimi naomba tu opponent anavyoenda kule ajipange zaidi, kwa sababu regional si kitu rahisi. Kule ugumu uko kule ni mgumu zaidi kuliko hapa tumecheza leo counties. So mimi naomba sana coaches mwenzangu ajipange zaidi ili tuweze kujivunia kama Mombasa County kwa tumepeleka team strong regional.
Pongezi kubwa sana natoa kwa organizers ambao wameandaa matukio mpaka sasa hivi tunaona ushindani umekuwa mzuri, kila mtu ako tayari kuja kusupport mpira. Kwa hiyo inatupatia motisha hata sisi wakufunzi ambao tuko huku mtaa tuweze kuwajenga vijana. Pia kitu kingine ni kwamba sisi kama Mwijabu ama Changamwe tumejiandaa vizuri kwa tunafika regional sasa, so maandalizi yatakuwa zaidi ya haya. Najua mashabiki wamekuja, wameona kile wameona, lakini hii si yote, bado kuna ile ambayo tumejiandaa na wataona. So wajitokeze kwa wingi kuja kupatia vijana motisha, na mimi na believe tutajaribu kutetea kama Changamwe, at least tumefika mahali. Shukrani sana.